Na Bishop.
Bishop.
Alafu tukiongea mambo kama haya kwa hii flow tunaletewa DCI. Ati tunyamaze tu, mwanaume apige mwanaume mwingine maji.
Ai, atampiga busu na mandevu tena.
Sasa kama usiku usiku matako ya mwanaume inakuanga baridi.
Wewe ukinipiga busu na mandevu.
Mumelala na mwanaume mwenzako kwa kitanda, mtafili aje kwa hiyo kitanda?
Ni baridi kwa baridi.
Nani ataanza kudara mwingine? Feelings ya mwanaume inakuanga ushike kwa matiti, ndio feelings ikuje. Utashika aje mwanaume mwenzako kwa matiti na yeye mwenyewe hana matiti?
Atashika ndevu.
Utashika nini?
Ndevu.
Lazima tuelezane ukweli, tuseme enough is enough. Hata tukiwekwa jela tuseme enough is enough.
Twende barabara.
Hamwezi kuja kutudanganya tuoane, saa zile nyinyi mumeoa, muko na familia, mnataka hii kizazi iendee wapi? Na ndio niliwaambia Freemason limewadia. Sita sita, hii ni wakati wa mwisho, tujihadhari, tujihadhari sana. Martha Koome mwenyewe ndiye alifanya bulanda wakati alisema evidence ya Azimio ni hot air, asilie. Nikikutana na wewe Martha Koome ukilia, kofi kofi, inafaa upigwe.
Mimi nampiga
Wewe ndio umeleta hii shida. Mr. Speaker, hapo tu mambo ya kuoana. Ruto amekuja TikTok akapima, na wale wazungu wanasupport hao wasichana, wanaonyongesha, wanauza kinembe, wanafanya nini, wanafanya nini.
kinembe tena.
Hizo vitu Ruto anaziona. Hata huyu msichana anaitwa Cindy amesema juzi amenyongesha maskari. Maskari wa Kenya badala wafanye kazi pia wanaenda kunyongeshwa. That is useless.
Kinembe.
Lazima tuelezane ukweli. Hao wasichana wanasapotiwa kutoka nje. Watu wa nje wameshajua Kenya tuko na biashara ya TikTok, watu wanyanyongesha. Wacha tuwasapoti na pesa wazidi kunyongeshana. Wewe kama unajua kunyonga, kwa nini hujaolewa? Mimi nataka niambie Ruto, labda utuue. Mungu aliumba Adamu akamuongeza hivi, akaona dunia mzima, akaweka utamu kwa mwanamke.
Si ndio yote.
Wewe niambie Mr. Speaker, uchukue Mluya mwekee hapo bibi, weka hapo pesa. Chukua Kikuyu weka hapo pesa, weka hapo bibi. Kikuyu anaacha pesa anachukua bibi. Mluya anaacha pesa anachukua Kikuyu, anaacha bibi anachukua pesa. Bibi anaacha Mluya anaacha pesa anaendea mali safi. Utamu yote iko huku chini.
Iko kwa mwanamke.
Wewe unataka tuache huku chini tukule huku nyuma. Hatuwezi kubali bwana.
Atuache wapi?
Sisi hatuwezi kubali bwana. Yaani mimi niache mbele niende nyuma. Kichwa yangu ni mzuri. Na baba yangu alioa mama yangu nikatokea mbele.
Na huku ni baridi.
Huku ni ya kutoa uchafu, huku inatoa uchafu, juu ni baridi.
Juu ni baridi.
Huku inatoa watoto.
Huku ni moto.
Tuache kupimana bana. Nikimalizia speaker, mambo.